والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، شهادة نحيا بها ونموت عليها ونلقى الله بها. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu watukufu Waislamu, nianze kwa kukuhusieni kushikamana na uchamungu sambamba na kuihusia nafsi yangu. Wachamungu ndio wenye kufuzu, wenye kufaulu kwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wana maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Uchamungu, ndugu Waislamu, imtithalu awamirillah sirran wa alaniya, ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na kwa wazi. Wala tatimu illa bitahalli bikulli fadilatin. Ukamilifu wa uchamungu, kutimia kwa uchamungu ni mimi na wewe tujitahidi sana kujipamba na kila lililokuwa zuri, lililokuwa jema. Watakhalli an kulli radhilatin. Ukamilifu wa uchamungu, kutimia kwa uchamungu ni mimi na wewe tujitahidi kujiepusha na kila lililokuwa baya, kila lililokuwa ovu. Uchamungu tariq man salakahu ihtada. Uchamungu ni njia, mwenye kuipita na kuifuata njia hiyo ataongoka. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Wal urwatu alwuthqa man istamsaka biha naja. Uchamungu ni kamba madhubuti imara sana, mwenye kushikamana na kamba hiyo akaishika vizuri kamba hiyo ataokoka. Uchamungu ishara ila husni almuamala ma'a al-khaliq. Uchamungu ni ishara kwamba mchamungu ana mahusiano mazuri na muumba Mola wake. Uchamungu Ishara ila husni almuamala ma'a alkhalq. Ucha Mungu ni ishara, manake yule mtu mcha Mungu ana mahusiano mazuri na viumbe. Tujiangalie mimi na wewe, vipi mahusiano yetu na Mola wetu katika hali ya uwazi na katika hali ya usiri. Tujikague mimi na wewe, vipi mahusiano yetu na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tufanyeni marekebisho. Ukijikuta huna mahusiano mazuri na muumba wako katika utekelezaji wa maamrisho yake na kuepuka makatazo yake, ucha Mungu utakuwa na kupiga chenga. Ikiwa huna mahusiano mazuri na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo ni tatizo. Ucha Mungu utakuwa unakupiga chenga. Tunakumbushana jambo hili muhimu sana. Hawajapata kukumbushana Waislamu jambo kubwa litakaloshinda hili la kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.